Mradi upo kijiji cha Rabai, kata ya Rabai, tarafa ya Haydom, wilaya ya Mbulu. Kijiji cha Rabai kina wakazi 8942 ambao hitaji lao kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa huduma maji. Na kutokana na changamoto hiyo, walikuwa na visima viwili, kimoja kimefungwa pampu ya mkono na kingine sola, ambao vilikuwa vinahudumia jumla ya watu 1500 sawa sawa na asilimia 16.8 ya wanaohudumiwa, kati ya watu 7442 ambao walikuwa hawapati huduma ya maji kabisa. Ndugu kiongozi mbele ya Mwenge wa Uhuru, mradi umetekelezwa kwa fedha za lipa kwa matokeo, yani P4R, baada ya kuona kulikuwa na uhitaji mkubwa wa maji kwa watu wapatao 8942, lengo ikiwa ni kuongeza upatikanaji wa huduma maji na miundombinu ya maji katika kijiji cha Rabai. Utekelezaji wa mradi. Mradi ulianza kutekelezwa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2022 na kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2022. Kazi zilizofanyika ni ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 225,000, ununuzi na ufunuzi na ufungaji wa pampu ya kusukuma maji, ujenzi wa nyumba ya pampu, ujenzi wa fensi eneo la chanzo na kwenye tenki, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 22, ujenzi wa valve chamber 30, kupeleka umeme kwenye chanzo, ununuzi na ufungaji wa bomba zenye urefu wa kilomita 26.33. Ujenzi wa mradi huu umekamilika na unahudumia wananchi 7961 na kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kwa kufikia asilimia 89. Gharama za mradi. Mradi huu umejengwa na mkandarasi Cotec Developers kutoka Dar es Salaam kwa gharama shilingi bilioni 1 milioni 69 270 362, ikiwa ni pamoja na kodi ya ongezeko la thamani yaani VAT, na malipo ya mkandarasi yaliyofanyika mpaka sasa ni shilingi bilioni 1 milioni 66 851 393, ikiwa ni pamoja na kodi ya thamani yaani VAT. Kwa sasa mradi upo umekamilika kwa asilimia 100. Faida za mradi: kuongeza huduma ya maji kwa wananchi kwa karibu, kupunguza umbali mrefu wa wananchi kupata huduma ya maji, kupunguza uhaba wa maji ili kufikia malengo ya asilimia 85 ya maeneo ya vijijini yayo yamepata maji ifikapo 2025. Mradi umeweza kutoa ajira kwa vijana wapatao 120 kwa kufanya shughuli mbalimbali kipindi cha ujenzi. Hii ni ramani ya mradi huu wa maji wa Rabai. Hapa tuna chanzo hiki hapa. Kina kilomita 3 ni kisima kirefu. Kimechimba na mkandarasi.
Endelea.
Tunasukuma maji kutoka hapa tunaleta kwenye tenki hapa la lita 225,000. Ndio lile pale juu.
Endelea.
Na mtandao huu wa mabomba hapa kuna 4 zimetoka kwa ajili ya kupeleka maji kwa wananchi hapa kwenye tenki. Na mradi huu kisima hiki kina uwezo wa kuzalisha lita 40,351.
Mahitaji ya maji?
Mahitaji ya maji hapa ni 268,260.
Kuna vituo mmejenga?
Tumejenga vituo 22. 22.
Kwenye maeneo gani?
Tumejenga kwenye maeneo ya umma.
Masafa kutoka DP moja kwenda DP Kila DP inaenda kuhudumia wananchi wangapi?
mita 400 mpaka kilomita 1. 250 na DP 2 400.
Kwa tathmini na makisio, mradi umeenda kutatua changamoto.
Umekwenda kutatua changamoto kwa asilimia 89.
89. Tathmini athari za mazingira umefanya?
Tumefanya.
Kuna wananchi wameomba kuunganishiwa maji majumbani.
Mpaka sasa wananchi 50 wameunganishiwa maji kwenye majumba yao.
Vigezo ni vipi?
Wanajaza fomu, wanaleta ofisini, wanafanyiwa tathmini, wanapewa mahitaji ambayo Inategemea na umbali wake ambako anatakiwa kupeleka huduma ya maji.
inategemea na nini? Masafa marefu sana inakuwa kiasi gani cha fedha?
Mahitaji yanakuwa mahitaji yake ndio anaweza kaongeza gharama ya fedha, lakini fedha ambayo analipa kwa ajili ya kiingilio inakuwa ni ile ile moja.
Okay.
Yeah. Kimsingi bado kuna wananchi ambao Tumeshalipa certificate tunazo.
wamelipa certificate zote. Umetumia kiasi gani?
Tulishalipa 200,000 na
fedha wote mradi kwa jumla
milioni 1 milioni 66 ambayo tumelipa mpaka sasa.
EIA mmefanya?
Imeshafanya.
Imefikia hatua gani?
Wameshatoa proof, tumeshalipa 200,000. Tulianza ile screening ya mradi. Baada ya hapo tumelipia.
Kiasi gani?
Tumelipia 200,000 kwanza, lakini Tumelipia
muda gani? ndio baada ya muda gani itakuwa certificate tayari?
Tunategemea ndani ya mwezi mmoja itakuwa imeshakamilika, kwa sababu
eneo ambalo umejenga tenki pamoja na chanzo.
Tumeshapata hati. Tuna hati ya eneo la tenki.
Hati aina gani ya hati?
Hati miliki ile ya Tumepewa na
kimila. Nani? mwanzo eneo lilikuwa linamilikiwa nani?
Ilikuwa na miliki wa mwananchi.
Maji naona ubaki nyuma.
Tuna mahitaji ya 200,000.
Tunafanya wapi?
Tunafanya hapo.
Aina ya
ni ile simple population.
Hapa kuna Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi wapendwa, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 umefika katika mradi wetu wa maji. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya taarifa Mwenge wa Uhuru kama ilivyo ada Tumefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali, tumetembelea na kujionea juu ya hatua pamoja na ubora na viwango vilivyozingatiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia tumeangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na kuendana na uhalisia pamoja na matokeo ya mradi. Ndugu zangu, niungane na waheshimiwa viongozi waliotangulia. Ninayo heshima kubwa na kipekee kabisa tuendelee kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kwa hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya kazi kubwa na ya mfano kupitia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo kwa hakika inaenda kugusa maslahi na maisha ya watu binafsi. Ndugu zangu wapendwa, naomba tupigie makofi Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wapendwa, utekelezaji wa mradi wa maji kwanza unaenda kusaidia katika kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma maji safi na salama, ambayo kimsingi dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais pamoja na serikali anayoiongoza ni dhamira ya kumtua mama ndoo kichwani, ili kwa mapenzi ya dhati ya ndugu wanawake na ndugu wananchi mfaidike na matunda na kazi kubwa na mzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020-2025. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wapendwa, baada ya maneno hayo kwa ufupi, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais ni njema sana kwenu, lakini pia niwashukuru kwa uendelevu wa mradi huu. Tunatambua Mwenge wa Uhuru mwaka jana ulipita umeweka jiwe la msingi. Nafarijika kwa safari ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu, tumeona tunakuja kufanya uzinduzi wa mradi. Hongereni sana, mmefanya kazi nzuri. Mkuu wa wilaya, baada ya kusema hayo kwa dhati kabisa, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kipekee na kwa furaha kubwa tumeridhia uzinduzi wa mradi wetu. Asante.
Imezinduliwa na ndugu Abdalla Sheikh Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa tarehe 11 Oktoba 2023. Tumpigie
Jamaa wanambombo mpaka
makofi yananawa hapa kutumia maji haya. Safi kabisa.
Tulikuwa tuna furaha kubwa sana kwa sababu sisi katika kata yetu hii ya Labai, tena ni kata mpya, tangu mimi kusaliwa sijaona maji ya bomba. Sasa tumepata kwa ajili ya mama yetu, rais wetu Mama Samia. Tumetoa maoni yetu, tumepeleka kwake na amepokea vizuri na ameturudishia majibu yetu vizuri, tumepata maji.
Awali sisi tulikuwa tunachota maji kama kilomita 10 hivi, lakini leo tumenufaika na huduma hiyo ya maji sisi kama wananchi wa kijiji cha Labai.